Ahlan wa sahlan wa marhaba, asanteni sana wanafunzi na wapenzi wa Kiswahili kwa msururu mwingine wa vipindi hivi vya insha za KCPE ambazo zinawafaa wapenzi wa lugha na pia watahiniwa. Kwa hivyo leo tungependa kuzungumzia au kuiangalia insha ya KCPE ya mwaka wa 2000. Insha ya KCPE ya mwaka wa 2000, mwasilishaji na mwandalizi wako ni yule yule Mwalimu Kelvin Mukutsi. Kwa hivyo swali la mwaka wa 2000 ulikuwa umeambiwa kuwa andika insha kuhusu mada ifuatayo: Mungu hamsahau binadamu wake. Mungu hamsahau binadamu wake. Sentensi hii au mada hii si ngeni kwetu, kwa kuwa hii ni methali kwamba Mungu hamsahau binadamu wake au Mungu hamsahau mja wake. Kumbuka kwamba kwa maoni yetu insha hii inataka mwanafunzi apate kuelewa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Je, anaufahamu maishani mwake? Kuna methali nyingi tu ambazo zinarejelea nguvu za Mwenyezi Mungu au kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mifano tu ni kwamba Mungu ndiye mpaji. Methali nyingine ya Mungu ni kwamba Mungu aliyekupa wewe kiti ndiye aliyenipa mimi kumbi. Na methali nyingi tu ambazo unastahili uwe unazifahamu ili zikufae katika uandishi wa insha hii, kwamba mwanafunzi aweze kuelewa uwezo wa Mungu. Anayemwamini Mungu si mtovu. Mfano mwingine wa methali unaashiria Mungu. Mcha Mungu si mtovu, mwamini Mungu si mtovu. Pato kuu ni la Mungu apae wawi na wema, yaani baraka ya Mungu anayewapa wabaya na wema. Pato la mahaba ni haba na haba, faida ya mahaba ni kidogo mno. Basi kuna methali nyingi tu ambazo dau la mnyonge haliendi joshi, na likienda joshi Mungu kapenda. Kwa hivyo mwanafunzi pia azielewe kudura za Mungu, kwamba uwezo wa Mungu katika maisha yake au maisha ya muhusika katika kisa hiki. Kwa hivyo hii ni insha ya methali, na tujuavyo insha ya methali ina sheria zake, lakini katika hii swali waweza kile ambacho mtahiniwa anatarajia kutoka kwako ni wewe uandike kisa kinacholandana na mada uliopewa, kwamba Mungu hamsahau binadamu wake. Kwa hivyo ikiwa insha ya methali, waweza anza kwa kuandika maana na matumizi ya methali ambayo yote yanakubalika. Maana na matumizi ya methali uiorodheshe pale. Baada ya kuandika maana na matumizi ya methali, waweza taja pia methali nyingine, linganisha methali linga ambayo inaenda sambamba na hii, kwamba mfano tunaweza sema kwamba labda ikiwa methali kama Mungu si Athumani, na ni ukweli kwamba Mungu si Athumani. Najua kama ni mtu anaweza kukuacha katika mazingira ambayo italingana ni wapi ambapo uko. Kuna hali ambayo inaweza fika pale kwamba Mungu si binadamu. Hilo ndio linastahili tuelewe kwamba na Mungu hamwachi binadamu wake. Kwa hivyo hii ni insha ya methali. Sheria za kuandika insha ya methali zinaweza fuatwa, au baada ya kuandika hizo maana na matumizi, kisha kisa kinachodhihirisha ukweli wa methali kiandikwe. Kwa hivyo hautanyimwa alama kwa kuwa umekosa kuandika maana na matumizi. Utanyimwa tu alama ikiwa utakosa kuandika kisa kinachoenda sambamba na maana na matumizi ya methali. Kwa hivyo pili, ni kipi hicho Kilichomfanya mhusika akiri bayana kuwa Mungu hawezi kumsahau mja wake au binadamu wake? Basi katika sentensi ya tatu lazima kuwe jambo zuri lililomfika mhusika licha hali kuwa ngumu ya kifuu cha nazi iliyomkumbatia sawasawa. Kwa hivyo mhusika huyu yuko katika hali ambayo ni ngumu, hali ambayo imefananishwa ngumu, ambayo imefananishwa na kifuu cha nazi. Wakati anatoka katika ile hali, basi mhusika anaweza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amemuokoa au yale ambayo amemtendea, hali ikakuwa shwari bila shari. Basi visa vitarajiwa ni kama vipi? Visa vitarajiwa pale tunaviona visa vitarajiwa ni kama hivi hapa. Visa vitarajiwa ni kama hivi hapa tunavyoviona. Kuna visa ambavyo tumeweza kuviorodhesha. Kwa mfano, mtahiniwa anapoandika kisa kuhusu kumpata mfadhili baada ya kuteswa kijeshi na ukata. Ukata ni kisawe cha umaskini, uhawinde, uchochole. Mhusika anapata mfadhili yule ambaye anamuokoa kutokana na ile hali ngumu, hali ngumu ya kuteswa kijeshi, na sio kitu kingine bali na umaskini. Kuibuka wa kwanza katika mtihani wa kitaifa licha ya kifo au mauti ya wavyele. Mhusika ambaye anaibuka wa kwanza anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu hajamsahau licha ya kuwa kwamba amewapoteza wazazi, amewapoteza wavyele, lakini anaibuka wa kwanza kutokana na hali ngumu ambayo ilikuwa ndani, labda hakuwa na yote wa kukimu mahitaji yake, lakini mwishowe basi mambo yanakuwa mambo mazuri tu. Mungu anamwezesha kuibuka wa kwanza katika mtihani, anakuwa msichana wa kwanza kijijini kuibuka wa kwanza katika, anakuwa mvulana wa kwanza kijijini kuibuka wa kwanza katika mtihani wa kitaifa nchini hata na hata kwenye kaunti. Tatu, kunusurika kukeketwa hasa kwa binti mdogo. Kumbuka kwamba katika visa vyote unavyoandika mtahiniwa ni kuwa mambo maovu yasifaulu. Kwa hivyo kunusurika kukeketwa hasa kwa binti mdogo ni jambo ambalo muhusika anaweza lifurahia kwa kuwa amenusurika kutokana na jambo ambalo lingemdhuru au lingeleta hatari kwa afya yake au kwa rai yake. Kuponea chupuchupu, kuozwa, na hapa tunarejelea haswa kwa binti mchanga. Pia wanaweza sema kwamba kunusurika ndoa za mapema. Binti anaponusurika, labda anaokolewa na rafiki yake, rafiki yake anapigia chifu simu, anawapigia polisi simu, kisha wanamnusuru na kumuokoa kutokana na mila potovu kama hii, basi ana sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kunusurika mikononi pa magaidi waliotokwa na kuingiwa na kutu za utukutu. Unapokuwa kwenye gari unasafiri, unaenda kutafuta kazi, pale barabarani mmeabiri gari linaelekea jijini kule ambako kazi ipo, mnaenda kuisaka, lakini mnapofika njiani, basi linavamiwa na majambazi. Majambazi wanao labda lipiga basi lenyewe risasi, labda na kuyatoboa magurudumu ya magari. Lakini Mungu anakurehemu, Mungu anakuokoa, anakunusuru kutokana na mikononi pa magaidi. Anaweza kukunusuru vipi? Anaweza kukunusuru labda kupitia kwa rafiki yako.
au polisi kuja na kuwaauni kabla ya wale majambazi kuwatendea unyama. Ndoto mbaya au jinamizi, wewe umelala unaota mambo ya ajabu ajabu, mambo jinamizi, ndoto mbaya. Jamani, unapoamka sidhani kama unaweza kosa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kisha kuna kunusurika baada ya jaribio la kutekwa nyara, kuponea chupuchupu baada ya kuhusika katika ajali mbaya sana ya barabarani. Wengine labda wahusika katika kisa wanapoaga, basi muhusika naye anaponea chupuchupu, yeye haagi bali anatoka kule na majeraha. Juzi ndege ikaanguka ndani ya ziwa la Victoria. Basi yule aliyenusurika au aliyeponea chupuchupu, basi ana sababu zote zile za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuponea kwenye tundu la sindano baada ya kisa cha moto, hasa labda kwa mtoto anayeokolewa kutoka kwenye nyumba ambayo imeshika moto au muhusika mwingine yeyote yule. Kurudi kwa mzazi au umbu baada ya kupotea kwa miaka ayami, yaani miaka nyingi mingi, samahani. Anarudi, mnamuona, labda mlipata ujumbe kwamba alikuwa ameaga au alikuwa ameuawa. Basi swala jingine ni kupona ugonjwa sugu, kupona ugonjwa sugu au gonjwa sugu, samahani, kupona gonjwa sugu lililotishia kukulaza katika kitanda cha mauti au mauko. Na wakati unapozungumzia magonjwa, yaite tu magonjwa sugu, magonjwa hatari. Sio lazima kwamba uwe unatajataja majina ya magonjwa. Kisha mwisho, kufanikiwa maishani licha ya mateso ya shangazi. Napoongea hapa kuhusu shangazi, labda baada ya kifo cha muhusika, shangazi anamchukua muhusika waishi naye, lakini kile kinachofuatwa ni mateso, kile kinachofuata ni dhulma, kile kinachofuata ni kunyimwa haki za watoto. Basi unapookolewa labda na afisa wa askari, unapookolewa na chifu, au unapookolewa kutokana na mateso hayo, basi huna budi ila kumrejeshea Mwenyezi Mungu shukrani tumbi nzima kwa kuwa pamoja nao. Chambilecho wahenga, Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu kwamba hamsahau binadamu wake. Shabash, asanteni na muwe na wakati mwema. Bila kusahau, usisahau kusubscribe, usisahau pia kubonyeza kile kitufe cha notifications. Asanteni.